Kwa jina kwanza naitwa Grina Mkombo, ndio mke wa askofu, mke wa mzee wa Yesu. Tatizo la mzee wa Yesu limeanza, yani nirejee kuanzia mwaka 2011. Wakati tunahamia tu, kama tuna mwaka mmoja tu tulivyokuwa tumeshahamia hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo walikuja watu wa uhamiaji, walikuja napo wakamvamia hivyo hivyo, wakatuvamia nyumbani, wakamchukua mwaka 2011. Wakaenda naye kusikojulikana kama hivyo walivyofanya safari. Walivyomchukua basi tukaanza kufuatilia sehemu zote. Baadaye tukaja kumpata, yani walivyomchukua tu na kumpakia kumpeleka Kongo kwa mara ya kwanza 2011. Walivyofika kule airport wakamkataa, wakasema mbona huyu sio raia, afu mbona hamna document? Walikuwa hawana document yoyote. Maana hapo tulimtafuta kama siku tatu haonekani. Wakasema mbona hana nani zozote. Walipofika airport ya Kongo ikabidi wamwache hapo. Wakasema geuzeni naye, sisi hatuwezi kumpokea. Wakageuza naye, walivyogeuza naye wakafikia Tazara polisi. Baada ya kufika Tazara polisi, sisi tunahangaika tuko kule nani makao makuu uhamiaji. Kwa hiyo kuna mtu mwingine akatujulisha, maana Wasamaria wema lazima wawepo. Akasema bwana, nimemwona mzee hapa. Tukabaki tunashangaa, fanya haraka, kimbia haraka njoo. Ikabidi mimi nitoke pale mbio kutoka kule makao makuu mpaka Tazara polisi. Kwenda kufika pale, kweli nilipofika nikawakuta mapolisi, kaniambia umejuaje? Nikasema najua, wamesema yuko hapa na hajaonekana siku tatu. Basi wakasema hebu mwangalie kama yeye. Nikamwangalia ni yeye. Baada ya hapo nikakimbia haraka kwenda mahakamani. Baada ya kwenda mahakamani kuomba hiyo kesi ya mambo ya kitaalamu siyajui vizuri, tukaenda mahakamani nikafungua kesi. Kesi ilikuwa Ijumaa, Jumatatu kesi ikafanyika mahakama kuu. Ikabidi ikaamuliwa kwa mwachieni mpaka asikilizwe. Kwa nini mnamkamata kwa nguvu? Kwa nini hamleti mashtaka mahakamani? Toka wakati huo mwaka 2011 tuna hati iko hapa ambayo tulikuwa tumepewa mahakamani kuwaendelea kae, kwa sababu walikuwa serikali inakuwa inakosa ushahidi. Wakasema kama kuna lolote basi mpeleke mahakamani. Hawakuweza kumpeleka mahakamani wala kufungua mashtaka. Tumekaa ndio hii 20 tarehe 17 mwezi wa kwanza 2019 wakaja kutuvamia nyumbani saa 10 usiku. Baada ya kutuvamia tukabaki tunashangaa wamekuja na magari kama walivyokuja hivi usiku kwenye saa 10 hivi. Tuwashangaa watu wanagonga milango au wamesharuka maukuta, wanaanza kuvunja vunja mlango. Sasa si bahati nzuri pale tuna security KK, watu wa KK. Ikabidi KK security, ikabidi niminye nani pale, nani oni yao pale. Ikabidi waje na wenyewe na magari na mabunduki na manini kuna nini. Walivyowakuta, yani polisi ndio mnafanya hivyo. Basi wakabaki yani wamedua na wakutegemea kama ingekuwa hivyo. Basi ikabidi tuondo nani, twendeni nani uhamiaji. Hiyo hiyo swala la uhamiaji. Tukaenda uhamiaji. Baada ya kufika pale uhamiaji, wakanani yeye mzee akamweka chumba kingine, sisi kama watu watano hivi. Wakasema nyewe mnaenda Central. Tukakaa Central kama siku 6. Mzee akamweka chumba kingine. Wanauliza waumini, wanafuatilia mzee yuko wapi, maana mimi tayari si wameshanifungia, wanasema nisifuatilie. Sasa uliza yuko wapi, hamna. Mimi bahati nzuri nikiwa Central kule kule nilikuwa nimemuulizia mtu, yani nikawatafuta watu wakaniambia mzee yuko Segerea. Nikawaambia watu wengine mzee yuko Segerea, mfuatilieni kule, mimi kwa sababu bado niko hapa. Wakaenda kule wakakataliwa. Mimi ikabidi nitoke hapo. Baada ya kuona hivyo ikabidi mimi ni nani, baada ya kutoka kutolewa sasa tukapewa zamana, ikabidi muda huo huo mimi nipitilize mpaka Segerea. Kufika Segerea nikamkuta mkuu wa Segerea msaidizi, akaniambia ni kweli mzee yuko hapa. Sasa nikamwambia nafanyeje, nataka nimuone, maana nihakikishe. Kwa sababu hata mahakamani haijapita, sasa ameingiaje Segerea? Hiyo ni mara ya pili sasa. Mara ya kwanza hiyo 2011, mara ya pili hivyo hivyo. Akasema hapo ameingia, wamemleta kwa Kinoti, wamesema tutakuja kumchukua baadaye tena. Kwa hiyo mimi ikabidi nifanye juu chini kwenda kwa kamishna wao mkubwa pale, wanataka nimuone mzee. Akaniambia kama unataka wewe unamuona basi Fanya nani utaratibu wa kumpelekea chakula. Kwa hiyo ikabidi niwe na vibali kwa ajili ya kumpelekea chakula. Kweli wakaniruhusu, nikawa namuona pale, naweza wananipa dakika 20, naweza nikaongea naye kwa ajili ya kupeleka hicho chakula. Lakini baadaye ikabidi nifungue tena mashtaka mahakama kuu hiyo. Baada ya kufungua kwa mzee, wanamshikilia hajapita hata mahakamani wala wapi. Wakabaki wanashangaa, imekuja imetoka nyumbani mpaka vile. Nikasema ndio hivyo. Ikabidi kweli kesi ifunguliwe, wakaitwa watu wa nani, sheria, uhamiaji, nini na wanasheria wetu. Tukashinda kesi. Wakasema mzee inabidi atolewe, hana hatia yoyote. Baada ya kushinda kesi hiyo tarehe 18 mwezi wa 3, tukaambiwa atoke kule Segerea aweze kumtoa. Wakaanza kukataa. Wakaanza kukataa, atolewe, hawataki. Tukafungua tena mashtaka mengine, tukashinda. Wakasema kwa nini hawataki kumtoa? Walivyoona yale mashtaka yanataka kufika mwisho, ndio wakamuondoa. Tunashangaa, mimi naenda asubuhi, kumbe wameenda usiku saa 7, saa 8 hivi. Wameenda kumtoa na magari kama mangapi. Wanatumia hivyo magari mengi kwenda kumuondoa na kumsafirisha kumpeleka Kongo. Sasa ndio mzee amerudi yupo. Baada ya kuja kanisani ndio wakatujia usiku ile la juzi sasa. Kuanzia kwenye saa 3 hivi wakaja. Si tuko mle ndani, maana baada ya kumaliza ibada mzee wanakuwa na watu wanaongea ongea na naongea nao wenye matatizo mbalimbali wale watu wengine baada ya kumaliza ibada. Sasa tunashangaa wanatuambia kuna nani wako hapa nje. Mapolisi wameingia na magari kama 8 na mengine yako huko hayana namba hayana nini. Nini tena? Wanamhitaji mzee. Na mzee yupo muda wote. Kwa nini wasije hata waka? Kwa sababu yeye ni askofu na amehubiri hadharani, sio kwamba kichochoroni. Kwa nini wasilete hata thamani hata kwa mwenyekiti? Kwa tunamhitaji, twende huko wanako nani wanakomtaka. Lakini kwa nini wanakuja wanaleta vitu vya usiku, usiku wa manane? Kwa nini wanapenda vitu vya usiku? Kuna shida gani?